A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Mizani Online TV, na kukaribisha tuangazie matukio mbalimbali yanayojiri duniani yahusuyo dini yetu ya Uislamu. Katika miaka ya hivi karibuni, nchi za Magharibi zimeongeza nguvu katika sera za chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu katika nyanja mbalimbali za kisiasa na kijamii. Kuhusiana na hilo, Wizara ya Elimu ya Ufaransa katika hatua yake hivi juzi imepiga marufuku wasichana wa Kiislamu kuvaa abaya katika shule za umma nchini humo. Waziri wa Elimu wa Ufaransa Gabriel Attal amesema kuwa serikali ya nchi hiyo itapiga marufuku wanafunzi kuvaa abaya wakati wanapokuwa shule. Katika mahojiano na shirika la habari la Ufaransa la TF1, waziri huyo ameeleza kuwa atafanya mazungumzo mapema wiki hii na wakuu wa shule za umma ili kuwasaidia kutekeleza marufuku hiyo. Marufuku hiyo inatarajiwa kuanza kutekelezwa pindi muhula mpya wa masomo utakapoanza mnamo Jumatatu ijayo. Waziri wa Elimu wa Ufaransa alipokuwa akitangaza kupiga marufuku uvaaji wa abaya kwa wasichana wenye stara katika shule za nchi hii, alidai eti abaya inakiuka sheria za kisekula za Ufaransa katika elimu. Uamuzi unatangazwa katika hali ambayo ripoti nyingi zinaonyesha kuwa wasichana wa Kiislamu walipokea kwa wingi mno wito wa Uislamu kwa kuvaa abaya katika shule za Ufaransa. Kwa hakika vazi la abaya ambalo linachukuliwa kuwa buibui la mtindo wa kisasa huvaliwa na baadhi ya wanawake wa Kiislamu kama stara na aina ya vazi na sio vazi la kidini. Lakini mamlaka za Ufaransa zinalichukulia vazi hili kama ishara ya kidini na kulipiga marufuku. Mwamko wa kuvaa hijabu barani Ulaya umeongezeka licha ya vikwazo na mibinyo mingi dhidi ya Waislamu. Katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja uliopita, aliyekuwa waziri wa elimu wa Ufaransa Pap Ndiaye alikataa kupiga marufuku uvaaji wa abaya, na katika kuelezea uamuzi wake kwa seneti ya nchi hiyo alisema ni vigumu sana kuamua kuhusu abaya kwa mujibu wa sheria. Kama uamuzi huu utapingwa katika mahakama ya idara, basi tutashindwa katika mjadala wa kisheria. Wakati huo huo, waziri wa Italia alinukuliwa hivi karibuni akipinga pendekezo linalomtaka kupiga marufuku uvaaji wa hijabu kwa hoja kuwa hakuna picha yoyote iliyomuonesha Bikira Maria mama wa Nabii Isa alayhi salam akiwa kichwa wazi. Ufaransa ilipiga marufuku wanawake kujifunga mitandio na vitambaa vya kichwa, na mwaka 2010 ikapiga marufuku uvaaji wa niqabu. Si hayo tu, mwaka 2017 Ufaransa ilipasisha sheria kali ya kuwafuatilia Waislamu pamoja na kuwa na usimamizi mkali dhidi ya misikiti nchini humo. Kama vile haitoshi, mwezi Juni mwaka huu Mahakama Kuu ya Utawala nchini Ufaransa ilitoa kibali kwa shirikisho la soka la nchi hiyo cha kupiga marufuku vazi la hijabu katika mashindano ya soka ya wanawake. Makundi yenye chuki dhidi ya Uislamu yameendelea na kampeni zao. Kadhalika itakumbukwa kuwa Januari mwaka jana 2022 Baraza la Seneti la Ufaransa lilipiga kura na kupasisha sheria inayopiga marufuku uvaaji wa vazi la stara na la heshima la hijabu katika mashindano ya michezo. Huko nyuma pia Baraza la Seneti la Ufaransa limewahi kupasisha mpango unaopiga marufuku wasichana wenye umri chini ya miaka 18 kuvaa hijabu katika maeneo ya umma. Tangu Rais Emmanuel Macron aliposhika hatamu za uongozi nchini Ufaransa, vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu na hata kuvunjiwa heshima matukufu ya Uislamu vimeongezeka mno katika nchi hiyo ya bara la Ulaya. Viongozi wa Ufaransa ambao wanadai uhuru na haki ya kuchagua kwa watu wote, katika miaka hivi karibuni wameshadidisha mashinikizo kwa jamii za walio wachache kimbari na kidini, wakiwemo Waislamu. Viongozi wa Paris wanawawekea vikwazo na kuwatesa Waislamu kwa visingizio mbalimbali kiasi kwamba Waislamu wengi wameondoka Ufaransa. Ripoti ya utafiti ya chuo kikuu cha Lille ambayo ilitayarishwa baada ya kuwachunguza Waislamu 1744 walioondoka Ufaransa inaonyesha kuwa zaidi ya theluthi mbili ya watu hao waliripoti kwamba walihama kwa lengo la kuweza kutekeleza mambo yao ya kidini kwa uhuru kamili. Wakati huo huo, asilimia 70 walisema waliondoka Ufaransa ili kuepuka matukio ya kibaguzi dhidi yao. Ufaransa ambayo siku zote imekuwa ikipiga upatu uhuru wa mavazi, dini na kutoa maoni kwa kisingizio cha kutetea ubaguzi wa kidini, na kivitendo imebinya uhuru na kuweka mashinikizo dhidi ya jamii za walio wachache. Hii ni katika hali ambayo makundi mengine ya kiraia kama vile watu wanaojihusisha na vitendo vya ngono za jinsia moja nchini Ufaransa wana uhuru kamili wa kufanya mambo yao pasi na kubughudhiwa. Wimbi la chuki dhidi ya Uislamu halishuhudiwi nchini Ufaransa tu, bali hata katika mataifa mengine ya Ulaya hali ni hiyo hiyo. Madola ya Magharibi yalitekeleza siasa za kindumakuwili, yalimezipokonya uhuru jamii za Waislamu wa dini za walio wachache hususan Waislamu. Hii ni katika hali ambayo makundi mengine ya raia yana ruhusa ya kuendesha harakati za kidini na kijamii kwa uhuru kamili. Hivi karibuni Martha Bisman, mbunge wa zamani wa bunge la Austria, akipinga pendekezo la kupigwa marufuku vazi la hijabu nchini humo alisema, mnataka kuadhibu wanawake wa Kiislamu, wanawake ambao miongoni mwao kuna madaktari, walimu, wanasayansi na wafanyakazi. Wao ni wanawake na mabinti waliofanikiwa sana katika jamii. Hivi sasa uamuzi wa Ufaransa wa kuweka vikwazo vya kuvaa abaya kwa wasichana wa shule umeonyesha mkanganyiko wa maneno na matendo ya nchi za Magharibi, hasa viongozi wa kisiasa wa mataifa haya, wakiwemo viongozi wa Ufaransa ambao wamekuwa mstari wa mbele kukosoa nchi zingine kwa kujaribu kuweka mibinyo ya mavazi na anatoa taarifa dhidi ya nchi kama hizo. Saudi Arabia na Iran zakomesha uhasimu baina yao. Mnamo katikati ya mwezi huu wa Agosti 2023, mwanadiplomasia mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran alifanya ziara ya kikazi ya siku mbili nchini Saudi Arabia. Akiwa njiani kurejea kutoka ziara hiyo, waziri wa mambo ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Hussein Amir Abdullahian amesema wakuu wa ufalme huo wameagiza kuanzishwa kwa hatua za awali za kubuni makubaliano ya muda mrefu ya ushirikiano na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ya ufalme wa Saudi Arabia. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Iran aliwaambia waandishi wa habari siku ya Ijumaa iliyopita walipokuwa ndani ya ndege iliyokuwa ikimrudisha Iran kutoka Saudia kwamba mrithi wa ufalme wa Saudia Mohammed bin Salman amemwamuru waziri wa mambo ya nje wa ufalme huo Faisal bin Farhan kuwa hatua za awali zichukuliwe katika kutayarisha hati ya ushirikiano wa muda mrefu kati ya nchi hizi mbili. Amir Abdullahian ameongeza kuwa baada ya kukamilika hati hiyo itatiwa saini na maafisa wa ngazi za juu wa Iran na Saudi Arabia. Ziara ya waziri Amir Abdullahian ni ya kwanza kufanywa na waziri wa mambo ya nje wa Iran katika ufalme wa Saudi Arabia katika zaidi ya muongo mmoja uliopita. Inaashiria hatua kubwa katika kurejesha uhusiano na ushirikiano na uhusiano baina ya nchi hizi mbili jirani ambazo ni muhimu katika kurejesha nguvu za kisiasa na kiuchumi za mataifa ya Kiislamu duniani. Uhusiano kati ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Saudi Arabia ulisitishwa na Saudi Arabia mnamo Januari 2016 baada ya waandamanaji wa Iran waliokasirishwa na kunyongwa kwa kiongozi mashuhuri wa Waislamu wa madhehebu ya Kishia nchini humo Sheikh Nimr Baqir al-Nimr na serikali ya Saudi Arabia kuvamia ubalozi wa Saudia mjini Tehran. Mnamo Machi mwaka huu Iran na Saudi Arabia zilifikia makubaliano na maridhiano ya kumaliza hitilafu zao baada ya jitihada zilizofanyika kwa siku kadhaa za mazungumzo yaliyofanyika baina ya nchi hizo mbili chini ya usimamizi na usuluhishi wa Jamhuri ya Watu wa China. Matokeo ya itifaki iliyopatikana baina ya Saudi Arabia na Iran chini ya usuluhishi wa China ni pigo kubwa kwa nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani, kwani siasa za Marekani kuelekea nchi za Kiislamu ilikuwa ni kuhakikisha kuwa daima Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Saudi Arabia zinakuwa mataifa mahasimu chini ya uchochezi wa Marekani. Na katika hali hiyo, nchi hizo zimekuwa zikipora utajiri wa nchi hizo za Kiislamu kwa madai ya kuyalinda mataifa hayo dhidi ya uadui wa taifa jingine. Akifafanua mazungumzo yake, mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia ambaye kimsingi ndiye mtawala wa nchi hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema mkutano wake na mwanamfalme Mohammed bin Salman ulidumu kwa muda wa dakika 90 ambapo asilimia 70 ya mazungumzo yaliangazia masuala ya pande mbili. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema Saudi Arabia imejitahidi katika ziara hiyo kusisitiza kuwa imechukua mtazamo mpya ikilinganishwa na siku za nyuma Viongozi wa Saudia wamejaribu kuonyesha utayari wao wa kufungua ukurasa mpya katika mahusiano ya nchi hizi mbili. Wakati huo huo, Amir Abdullahian ametangaza kuwa Iran imemwalika mwanamfalme wa Saudia kufanya ziara katika Jamhuri ya Kiislamu. Ameendelea kusema kuwa kiongozi huyo wa Saudia amekubali mwaliko huo, akisema atapanga mipango muhimu ya kutembelea Tehran wakati unaofaa. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.